Dakika hii sasa, kila mtu,
This minute now, every person, every person
kila mtu uliye na shida ya miguu,
was a problem with legs, lameness, you're paralyzed, your legs are paining.
ulemavu, umepooza, miguu inauma, tatizo la miguu kuanzia kwenye nyonga mpaka chini, tatizo lolote linaondoka saa hizi.
The problem of your legs, from the backbone here to the head, any problem from the hip bone, it is living right now.
Na wa pili ni hawa, kiuchumi kuna kifungo.
And the second are this, in finances, there is a bound.
Nyosheni mikono juu, acha kulia, tulia kimya nikuelekeze. Nguvu ya Mungu inashukia sasa hivi. Wala unahitaji kulia, unahitaji kuamini tu. Mnaamini? Mnaamini nguvu inashukia? Nyosha mkono juu. Baba, asante kwa sababu ya uweza wako, asante kwa sababu ya upako wako, katika jina la Yesu Kristo. Ninahesabu mara saba, hiyo nguvu inashukia. Ninapofika tu saba, nguvu inashuka juu. 1, 2, Baba asante kwa ajili ya uwezo wako. 3, 4, nyosha mkono juu, funika macho, inua kichwa chako juu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. 5. Thank you Holy Spirit. 6, 7. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Receive it. Receive it. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Wainue. Simama, simama, simama. Simama juu. Simama juu. Sema nimepona. Sema nimefunguliwa. Sema nimebarikiwa. Sema nimeinuliwa. Kwa kibali cha Mungu. Kwa kibali cha Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Kuanzia sasa nimeponywa, nimebarikiwa, nimeinuliwa. Nyota yangu itang'aa. Pokea kibali na neema iwe juu yako.
Tume, kuna shuhuda mara baada ya kuombea uchumi, watu wafunguliwe kiuchumi.
Nini kimetokea?
Kuna dada ameweza kutapika shilingi 200.
Shilingi 200, njoo hapa.
Shilingi 200. Na wakati anatapika kuna mashuhuda wengi tu wamemuona.
Na waambie waje, waambie waje.
Amen.
Wako wangapi? Washuhuda kama watatu tu. Unajua kuna akina Tomaso lazima waelekezwe. Sema amen. Na alikuwa akiwa anatapika. Umeona nini?
200.
Umeiona akitoa mdomoni
Ametoa mdomoni wakati anageuka hivi ndo kaitoa.
ikatoka. Wewe
Nimeiona 200.
umeiona akitoa?
Akiitapika.
Pigia Yesu makofi. Wewe umesikiaje?
Ulivyokuwa naomba na mimi nilikuwa ninaomba. Baada ya kuomba kifua kilikuwa kinanibana sana.
Kinakubana.
Ndio. Nikawa nasikia kama kitu kinatoka kifuani lakini hakitaki kutoka kifua, kilikuwa kinanibana sana.
Aha.
Ndio baadaye sikujua kama dalili gani iliyonitokea, nikawa nimejikuta nimelala chini. Nikawa nasikia kitu kama kinatoka kifuani.
Baada ya kutoka
Baada ya kutoka ndo baadaye nilivyozidiwa mimi sikujua kama nini kimeendelea, ndio kumbe nilikuwa nimeangalia chini nikakuta 200.
wewe umeiona ikitoka. Amen. Hallelujah. Sasa unaweza ukaiona hata ilivyo. Sema amen. Sasa watu wengi hawajui nini watu wanafungwa kiuchumi. Sema amen. Sasa hii 200 inafanya nini ndani yake? Uchawi uliofanyiwa umeharibiwa. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Msiogope. Nyie ni mashuhuda tu, nenda mkafanikiwe.
Baada tu ya maombi, tumbo lote limenywea. Tumbo lilikuwa kwa miaka 3.
Lilikuwa limefika wapi?
Anasema ni kubwa sana.
Dadangu huyu ananijua.
Njoo na huyo ndugu yako. Njoo hapa juu. Tumbo lilikuwaje?
Tumbo lilikuwa hivi na miaka 3.
Miaka 3.
Dadangu shahidi.
Na umekuja likiwa hivi?
Nashindwa hata kutembea.
Ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa natembea. Mbavu zimebana.
Haya, mama, wewe ni shahidi.
Ndio, tumbo lilikuwa kubwa kwa hivi.
Alikuwaje huyu? Lilikuwa kubwa kuliko hapa? Nini kimetokea?
Nashangaa saa hizi anakuja huko anatoa ushuhuda. Mimi nimemshangaa anatokea hapa.
Umemshangaa anatokea kule?
Na miguu yake ilikuwa inavimba, ilikuwa Ilikuwa imevimba.
Na miguu ilivimba. Pigieni Yesu makofi mazuri. Mama, tumbo limepoteaje?
Nimesikia kama kuna kitu kinanivuta maji. Wakati ule unatuombea.
Kulikuwa na maji.
Nilikuwa nanyonya kila wiki maji.
Ulikuwa unanyonya maji kila wiki?
Kila wiki.
Na leo ukiwa unakuja lilifika wapi?
Hapa mpaka kutembea.
Nani amekuja naye hapa leo?
Mwanangu.
Yuko wapi?
Yuko pale.
Mwambie mama, mwambie mwanao aje. Muite hapa. Lucy.
Suzi.
Suzi, njoo mara moja.
Tumbo lilikuwa kubwa sana.
Lilifika wapi? Hapo? Okay. Wakati mnakuja alikuwa anatembeaje?
Aliniambia nichukulie bodaboda kwa sababu kutoka kule kituoni mpaka hapo hawezi kufika. Lakini Alikuwa anatembea hivi, mimi ndo nikawa namshikilia.
Alikuwa anatembeaje? Wewe ndio ulikuwa unamshika? Mshike ulivyomshika, mshike ulivyomshika.
Namshikilia hivi huku tunakuja.
Ndio mnakuja? Haya mama, niangalie hapo. Nenda pale na kurudi. Nenda. Njoo, njoo, njoo. Hallelujah! Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Simama. Nenda ukastawi wewe na uzao wako. Magonjwa yamekwisha. Unao furaha mama? Nenda ukastawi.
Kuna baba miezi 6 alikuwa amepata stroke.
Aha.
Hata kutembea alikuwa hawezi kabisa. Na Miezi 6 amekuja na bajaji, na baada ya kushuka kwenye bajaji akawa amesaidiwa na kijana hapa.
miezi 6. Aha.
Lakini sasa ameweza kutembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Mwambie aje. Nani mtenda miujiza? Mama.
Mtoto alikuwa hachezi. Ulivyoniombea pale, nilivyorudi kukaa, nikaanza kusikia maumivu huko Ndio.
huku juu.
Ameanza kumove.
Ameanza kutembea, kucheza.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Madaktari walikwambiaje?
Alikuwa waliniambia amekufa.
Njoo hapo, njoo hapo, njoo hapo. Nani mtenda miujiza? Yesu mtenda miujiza amekuona wewe na familia yako. Nenda ukastawi na mtoto aliye tumboni. Nini kimetokea?
Mtume, kuna huyu mama hapa. Miaka 10 alikuwa hatembei.
Ndio.
Na hata hapa leo amekuja, ameletwa na gari.
Ndio.
Na kutembea kwake alikuwa anatumia kusimamia hii fimbo.
Ndio.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi ametoka kule nyuma mpaka hapa bila kutumia fimbo.
Pigia Yesu makofi. Njoo mama. Inua fimbo yako, njoo. Miaka mingapi?
10.
Miaka 10.
Ndio.
10 years. Sogea hapa mama. Sogea hapa mama. Usilie tena. Usilie tena. Mama usilie. Usilie. Nani yako? Mama yako?
Ndio.
Miaka mingapi?
Miaka 10.
Anatumia fimbo.
Anatumia fimbo, hata alikuwa saa nyingine hata hawezi kuishika fimbo vizuri.
Sasa hivi
leo amenyanyuka mwenyewe. Na hata kipindi tumekuja naye alikuwa hajiwezi, ameishiwa nguvu, tukaanza kumwagia maji, tukamuingiza ndani ya gari.
Mateso yasiyo juu yako. Jesus name. Nenda mkafanikiwe.
Ndio, bibi huyu mwaka mmoja na nusu alikuwa hawezi kutembea kabisa, alipata stroke.
Ndio.
Lakini sasa hivi ameweza kuacha gongo na kutembea.
Ameinua gongo lake.
Ndio.
Mwambie atembee aje mbele.
Twende bibi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nasema pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna mwanadamu anaweza kutenda isipokuwa Jehova Mungu wetu katika jina la Yesu. Huyo mama wewe ndio umekuja naye? Kwa miaka mingapi ameteseka?
Mwaka mmoja na nusu.
Haya.
Yaani alikuwa na stroke mwaka mmoja na nusu, lakini sasa hivi miguu mwenyewe ananiambia kabisa natembea.
Anasema anatembea.
Anatembea. Mdomo tu ndio ulikuwa unamsumbua, lakini miguu kaniambia tatizo la miguu limekwisha kabisa.
Pigia Yesu makofi. Tupa hiyo fimbo. Tupa. Yes. Nenda pale kwenye kiti pale. Aende kwenye kiti pale mpaka nitakapopita kuwapaka mafuta. Sema hallelujah. I love you. Wangapi wana furaha?